Yes, ni Oktoba 30 tena, huku mwezi ukiyoyoma kabisa, lakini pia hii ndo ile miezi ya sikukuu, huku mwaka ukiwa unasogea na kuyoyoma kabisa. Sasa hii ni Kulfi Online TV, ile YouTube channel yako ambayo tunakuletea mwendelezo wa tamthilia yako kali ya Kulfi Kumari, lakini pamoja na ile ya Desire, huku Huba ikifata hapo nyuma. Sasa katika episodi ilizopita ndani ya Kulfi Kumari tumeona mambo mengi sana yakitokea. Skandari pamoja na jitihada zake zote, sasa hivi tumeona amepata nafuu na anaongea na tayari anajaribu tena kuwakutanisha mabinti zake. Lakini upande wa Madam Lovely basi anaendelea kufeli michongo yake mingi sana, huku akiwa anashirikiana na Mr. Jimmy. Basi katika episodi ya leo mambo ni mengi sana, lakini kabla hatujasonga mbele mwanzo hadi mwisho, ni kusihi tu wewe ambaye hujapata nafasi ya kusubscribe, kulike, kushare na kucomment, basi ni nafasi yako kwa sasa. Bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako, utani on notification kwa kubonyeza kengele. Basi kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga nasi, unapata update zetu za kila siku na hautazijutia MB zako, kwani sisi kila siku tunajifunza kuwa bora zaidi ya jana. Basi pale tulipoishia ndipo tunapoendelea. Tuende kazi. Yes, tunaanzia nyumbani kwa Skandari baada ya kupata taarifa ya maandalizi ya tamasha ambalo ameliandaa Mr. Jimmy. Basi anamwita Kulfi pamoja na Amaira na kuambia kwamba Jimmy ameandaa tamasha kesho, na ndani ya tamasha hilo basi Lovely atapata nafasi ya kutangazia umma kwamba yeye anaubia na SSG na Mr. Jimmy katika kampuni ya SSG Recording Limited asilimia 50 kwa 50. Ubia huo ni wa hisa ambao utakuwa umefanyika kati ya Lovely pamoja na Mr. Jimmy. Sasa sijui ni kweli, wakati tunajua mali zote na kampuni yote ile aliandaa SSG, lakini kipindi akiwa anaumwa basi Madam Lovely ameamua kuingia mkataba na Mr. Jimmy, jambazi hili ambalo linatamani sana mali za SSG. Sasa yuko tayari kutangazia umma kwamba kampuni hiyo ina hisa kati ya Lovely pamoja na Mr. Jimmy. SSG anaambia mabinti zake huku akiwa na huzuni sana juu ya mambo anayoyafanya mke wake. Sasa upande wa Mr. Jimmy ambaye tayari ndo mwandalizi wa tamasha hilo, amemwita kijana wake na kumuuliza vipi kuhusu nafasi ya SSG pale jukwani, na kijana anasema tayari imeshaandaliwa mkuu na iko tayari kabisa. Jimmy anacheka sana huku akiwa anajua ni nini anachoenda kukifanya juu ya tamasha hilo na kusema itakuwa ni furaha sana kwake, kwani atakachoenda kukifanya basi kitakuwa ni kitu cha ajabu. Hamna anayejua ni nini nafasi ya atakayoitumia Mr. Jimmy juu ya Skandari, lakini nani anayejua basi kwa nini Skandari amepewa nafasi ya kusimama jukwaani angali hali bado ni mgonjwa. Lakini Mr. Jimmy pia kwa nini ameandaa tamasha hilo? Ni kwa sababu ya kumteketeza SSG au ni kwa sababu ya nia nzuri ya kampuni hiyo ya SSG Record ya Limited? Hatujajua bado. Basi tuendelee kusonga mbele tujue nini kitajiri ndani ya tamasha aliloandaa Mr. Jimmy. Basi upande wa pili inakuwa ni hatari, kwani naona tayari danger inawashwa, danger inawashwa ndani ya ukumbi wa maandalizi wa tamasha hilo. Naona Mr. Jimmy anapandisha switch kwenye danger. Hii inamaanisha nini sasa? Na anasema ndani ya dakika 30 maisha ya SSG Skandar Singil yatakuwa yamekwisha. Kumbe basi nia ya SSG ni kuhakikisha kwamba anamaliza Skandar Singil, na basi siku ya tamasha ndio hiyo ambayo ameipanga kuhakikisha kwamba maisha yake yanaishia pale. Ndio maana anasema ndani ya dakika 30 basi maisha ya SSG yatakuwa yamekwisha.
Basi asijue tu kwamba unapopanga binadamu basi na Mungu pia anapanga ya kwake. Basi tunaona upande wa pili yuko na vijana wake anawapanga na utaratibu jinsi utakavyokuwa, lakini basi Mungu alivyoajabu, namuona Kulfi pamoja na Amaira wako pembeni wanasikiliza mazungumzo yote ambayo Mr. Jimmy anayaongea na kusema kipima muda kikilia tu mtaenda kwenye chumba pale nyuma, na basi kwa kufanya hivyo mtasimama karibu na Wenzo. Na natoa maelekezo kwamba mimi nitakuwa jukwani kipindi nyie mkisha simama nyuma pale ya kile chumba pamoja na Wenzo, basi mimi nitakuwa nimesimama jukwani na tutafanya hivyo. Mimi nataka tu kushuhudia jinsi atakavyoteseka. Lakini basi kipindi hayo yote yanaendelea, bila Mr. Jimmy kujua kwamba maneno hayo anayoyaongea, basi Kulfi pamoja na Amaira wakiwa chini ya meza wanamsikiliza kwa umakini sana, na basi watakuwa wamegundua kwamba ni nini kitakuwa kinaendelea siku ya tamasha. Wameshajua kwamba nia ya Mr. Jimmy sio nzuri juu ya SSG. Sasa ni jukumu lao kuhakikisha kwamba wanamuokoa baba yao, na sio kumuokoa tu, kuhakikisha kwamba labda asitokee kabisa siku ya tamasha, au la hata kama akitokea basi wajue ni namna gani ya kumuokoa juu ya kifo ambacho tayari kimeshaandaliwa na kila kitu kimeshawekwa sawa. Lakini pia Kulfi na Amaira watakuwa wana jukumu kubwa kuhakikisha kwamba kampuni hiyo ya baba yake haiendi mbali au haiendi kwenye mikono ya Mr. Jimmy, kwa sababu tayari yeye ni mgonjwa, hana uwezo wa kupambana na mambo makubwa kama hayo. Kwa hiyo ni jukumu la Kulfi pamoja na Amaira. Lakini upande wa Madam Lovely atakuwa yeye amejiloga, kwani ameingia ubia na mtu ambaye sio mwenye nia nzuri na maisha yake au hatima ya kampuni yao. Lakini kutokana tu na tamaa zake basi zinamfanya kumuingiza kwenye hatari na kushirikiana na mtu ambaye ni hatari sana, alikuwa anazitamani mali za SSG kwa muda mrefu. Basi mimi sina la ziada, nikwambie tu katika episode inayofuata tutashuhudia, je, Mr. Jimmy atafanikiwa kuyachukua maisha ya SSG? Kipindi hicho tayari Kulfi na Amaira wameshajua mchongo mzima ni nini kinaendelea au la. Lakini pia Madam Lovely atafanikiwa basi kutangazia umma juu ya ubia alioingia na Mr. Jimmy kwamba hisa basi ni 50 kwa 50 katika kampuni ya SSG Recording Limited. Mimi na wewe tunaendelea kusonga mbele. Je, Kulfi na Amaira watafanya nini baada ya kupata taarifa hizo za kifo cha baba yao? Basi tuendelee kuwa wanafamilia wa Kulfi Online TV kwa kusubscribe, kualika ndugu jamaa na marafiki, ili familia hii iendelee kuwa kubwa zaidi na kila mtu ajifunze kutokana na mambo tunayoyaposti kwenye video hizi. Mimi na leo sina la ziada, niwage tu niwaambie bye bye na napenda sana.